Kichwa cha somo la leo kinasema watu wenye hasira, kisasi na gubu. Watu wenye hasira, kisasi na gubu. Ni maneno yanayo fanana fanana. Katika kuhubiri tutatofautisha kama lugha tu ya Kiswahili ya kawaida, lakini tunaangalia katika maana yake ya kiroho kwamba kiroho ni nini, gubu ni nini. Hata kama ni Kiswahili lakini maisha yetu ya kiroho yanashindanaje na gubu na hasira na kisasi. Tufungue kwa maandiko. Twende kwenye kitabu cha twende kwenye Yakobo. Leo tulikuwa kwenye Waebrania, pale ulipokuwa Waebrania kwenye somo la kwanza mitaa hiyo hiyo kuna kitabu kulia kwake zaidi kuna Yakobo. Zile nyaraka za mwisho mwishoni mwa Biblia. Kuna kitabu cha Yakobo pale, fungua mlango wa kwanza, tusome mstari wa 19 na wa 20. Yakobo 1:19 na 20, maeneo ambapo kipo kitabu cha Waebrania tulipokuwa asubuhi. Mstari wa kwanza anasema, mstari wa 19 anasema, hayo mnajua ndugu zangu wapenzi. Basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Hasira hiyo. Kukasirika. Hasira ni nomino. Kukasirika ni kitenzi, ni tendo. Lakini ni kitu hicho hicho. Na mstari wa 20 ndo anaenda mbele kidogo anasema hivi: kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Nikwambie binadamu tunakasirika, mimi mwenyewe naongea nakasirika na nitakasirika na sio, na baadaye tutakuja kuona, nitangulia tu kuwakumbusha tu. Kuna hasira ambayo sio mbaya. Na ukiona kuna kitu Mungu anakifanya, Mungu anaelewa. Hakuna ulevi mzuri lakini Mungu anakasirika. Kwa hiyo kuna maeneo machache mwanadamu anaweza kukasirika ikawa sahihi. Kwa mfano ametokea labda mkeo, mmeo ameenda amefanya uasherati, uzinzi. Una haki ya kukasirika. Lakini huna haki ya kuua. Sehemu nyingine anasema nitafika huko baadaye katika kitabu cha Waefeso mlango wa 4 nadhani 29 nitafungua pale. Anasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Kwa hiyo kuna mazingira ya kupata hasira. Lakini kwa sehemu kubwa tulikofungua kwenye Yakobo 1:20 anasema hivi, hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Yakobo 1:20 na 19 unaweza kusoma kwa sababu kuna neno hilo. Nani amesikia maneno? Leo tuko tunaangalia kichwa kinachohusu habari za hasira, hasira, kisasi na gubu. Wewe mwambie, Biblia iko wazi inasema siku za mwisho zinavyosogea, uovu unavyoendelea kuwa mwingi, kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utapoa. Watu sehemu nyingine nasema watu watakuwa wakali. Hapo niko na sitafungua pale lakini iko sehemu fulani kwenye Timotheo wa pili mlango wa 3. Ana mstari wa kwanza anasema watu watakuwa wakali, watu wasiotaka suluhu, watu wenye korofi korofi tu, watu kwenye yani mwenzake anamuudhi kidogo tu anatafuta kisu anamchinja basi. Jana nilikuwa nasoma kwenye taarifa ya habari. Sio taarifa za mitandaoni. Lakini za rasmi za polisi, polisi Iringa. Mwanaume amchinja mkewe kwa sababu ya mambo ya chumbani. Hasira hiyo. Labda alikuwa na haki ya kuwa na hasira, lakini alikuwa na haki ya kuchinja. Alright? Basi unaweza sasa ile somo unatukumbusha tuwe na hasira? Hapana. Mimi kwanza najifundisha mimi, nafundisha na wewe na mwingine yote anatokea, lakini inatufundisha kushinda hayo. Kuna mtu wa kwanza kabisa aliyeleta shida alikuwa mtu anaitwa Kaini. Tena hasira yake ilikuwa ya wivu tu. Actually sio wivu, husuda. Mwenzake mambo yake yanaenda vizuri, Mungu anamkubali mdogo wake na nini. Na wako wawili hawajazaliwa wengi. Akaona hii kusudi tu ni njia pekee ni kumuondosha akamchinja. Walipokuwa shamba. Walipokuwa machungani. Amchinja Habili ndugu yake. Kwenye kitabu cha Ibrania anasema ile damu Ya Habili bado inalia. Kwa sababu hata Yesu alisema kwenye Mathayo 23 anasema damu iliyomwagika ya hasira hizi juu ya nchi tangia kwa yule wa kwanza Habili mwenye haki mpaka kwa Zakaria mwana wa Barakia. Niseme kizazi hiki kitadaiwa ile damu. Wewe mwambie uhitaji kumtoa mtu damu ili kusudi uweze kuhukumiwa kwa ajili ya hasira. Maneno tu peke yake yanayotoboa moyo. Dharau tu inatosha kumtoboa mtu moyo. Nani kwa pamoja nami? Hebu wazazi ambao umelea watoto kwa muda mrefu, mtoto wako uliyemzaa unampenda akikudharau kwa kiwango kile unajisikiaje? Hajakuua? Si hasira kubwa sana. Mimi nataka bado tuwe wepesi katika hilo eneo. Leo tunaona dhambi ya hasira na mambo yanayofanana. Hasira mara nyingi husababisha kisasi. Yaani ni kama mtu anatafuta haki kwa njia sio halali, analipa kisasi. Na kama hana uwezo wa kufanya kisasi, analeta gubu. Anafanya gubu. Yaani anakugasigasi, anakunyima amani au wewe unamnyima amani mtu. Sio kwamba usifikiri kwa yani nishasema tunapohubiri ni sio kwamba mimi nimetendewa mambo mabaya mimi ndo na kama wanavyohubiri kwa makanisa yao Bwana hata kwenda kuwa kanyaga maadui zako na nini. Wewe utakuta ndiye adui, wewe ndo mzushi wa katikati ya mtaa. Wewe ndo mchonganishi kanisani na mimi na mwingine. Kwa hiyo tunaangalia katika njia mbili. Kama vile tuna watendaji lakini kama watendewa. Tofauti. Mtu anaweza katoka hapa akaanza kuhubiri mambo yanakaribiana na hata tumia Biblia. That's what I can be sure. Na uhakika na. Lakini akiyasema sema ni mgogo. Anaitwa si nani? Lakini atasema kana kwamba watu walioko pale ndio watakatifu, hawana cha kwenda kubadilisha, wako vizuri, ila kuna watu wabaya wako huko wanawaonea vibaya. That's wrong. Sio sahihi. Nitakiwa tuliangalia katika muktadha halisi kwamba inawezekana sisi ndio wenye kutenda hayo. Nani anaelewa haya maneno? Katika vitu vinavyoleta madhara sana kwenye kizazi cha sasa, ulimwengu wa sasa, hasira inayoleta kisasi. Ambayo kisasi inaweza kama mauaji. Kuna mtu mwingine hata akishindwa tu kumuua mwingine anajua mwenyewe anajitundika. Mwenyewe. Watu wanaojua wameongezeka ndio sio. Lakini ni kuua vile vile. Na sio lazima uwe. Vipi kujeruhi? Sio kujeruhi. Vipi kuchawia mtu kumloga? Ha, shetani anafanya kazi. Hivi akina mama, mume wako akiwa sio mwaminifu kwenye ndoa, kazi yako ni kumtafutia dawa ya mganga ili kusudi awe zezeta. Unamtengeneza, kuna kama neno hapo. Unamtengeneza, akisumbua sana unamuondosha, unamiliki zile mali. What is it? Maana yake nini? Nilikuwa nasema akina baba ambao wanaua, anachinja. Mfano nilioanza nao walikuwa akina baba, lakini akina mama anaweza sichinje lakini akamtengeneza kawa zezeta, anamfanya kama mbuzi aliyewekwa kamba, unamvuta unapompeleka. Deki hapo. Haya mama, asante. Nguo zangu umeshaziona eh. Siku ngapi hazijafuliwa? Samahani. Jua likiwaka tu nitafua mama, samahani. Shamtengeneza. Amina. Wote hakuna aliye salama. Huyu anachinja, huyu naye anamfanya hivyo. Sasa yote somo linatukemea sasa. Hasira. Kisasi, gubu. Gubu niliyosema ndo ile hali ya kununa nuna. Yaani mtu mnakoseana dakika moja hamuongei siku tatu. Biblia inasema jua lisikuchwe kuzama kule magharibi kule bila mkiwa bado na hasira ya siku. Mungu anatutaka hata ikitokea hasira imetupata na nini?
Akapiga magoti, tena kaingia kitandani kasinzia, asubuhi anza upya kabisa. A new morning, asubuhi nyingine. Na niko pamoja na hili neno. Sio langu wala sio amko pamoja na mko pamoja na neno la Yesu Kristo. Hasira ni matokeo mabaya ya nani, kisasi ni matokeo mabaya ya hasira. Ni matendo yanayoambatana na hasira kama vile kutafuta haki, kama kutaka kumdhuru mtu na nini aliyekutia hasira. Juzi tu hatuna muda mrefu, nakumbuka niliwaambia hicho kisa. Juzi tu tumetoka hapo maeneo ya Kinyerezi. Nakumbuka. Tumetoka hapo Kinyerezi, watu wameoana mwaka 2021, binti wa 2010 na 2000 no na 98 88. Anaamka jamaa anaenda akachinja mkewe, anapigia simu kwa anasema njoni mchukue mzogo. Shamaliza kazi. Maneno hatari kabisa. Alafu mkitoka pale mnaanza kusema Mama Bikira Maria. Bikira Maria alishapewa jukumu la kuzuia watu wanaoana. Neno la Mungu. Neno la Mungu. Mtakatifu, tumuombe Mtakatifu Yusufu, tumuombe Mtakatifu Nyasi. Jamani. Ziko wapi humu? Au mna Biblia mnaongozwa na kitu kingine? Hapana. Sio sawa. Tusome na wakati mwingine hasira hai. Tusome tulikuwa kwenye nini? Yakobo tulianzia, si ndio? Tuende kwenye Mathayo. Unajua lazima tukae kwenye sana agano jipya kwa sababu ndio agano letu moja kwa moja. Lakini agano la kale tunaitumia sana. Leo nimwambia tutakaa kwenye mithali zaidi na agano la kale. Lakini tufungulia hapa kwenye Mathayo 5 anasema mstari ule wa tusome 21 anasema hivi. Mmesikia watu wa kale wakiambiwa Mathayo 5:21, usiue na mtu akiua imempasa hukumu, bali mimi nawaambieni. Kila amonee ndugu yake hasira tampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Mungu anasema huyo Yesu sasa. Yesu anasema mimi sisubiri muuane. Naangalia mnafyoleana. Hivi ulishawahi kusikia mtu anakusonya? Unajisikiaje? Tena mtoto mdogo anakusonya. Huko ndo kufyolea huko. Nani anasikia hili somo?
Amina.
Wewe ukitoka hapa utakutana na watu wenye hasira zao hawakuwahi kusikia hili somo. Lakini wewe jimoderate, wewe jitengeneze, ni sehemu kubwa ya ushindi. Wakati mwingine onekana kama zezeta leo tayari, wakati mwingine kuonewa onewa just kwa sababu tu ya amani. Tunasema heri hizi hapa hapa kwenye Mathayo Mungu anageuza kibanda, anaanza na heri watu wenye amani, wenye vitu mbalimbali, heri ziko nane zile. Alafu baadaye akasema ole watu wanaofyolea watu, wanaowaapiza. Haki ya nani ni yani nisipomuua. Ngombe hiyo tu pekee, hata kama hujamuua mradi tu umeanza kuapiza kwa hasira. Na hakuna kuapiza kote ambako hakuna hasira ndani yake. Hata mtu ukiona mnaongea ukaona ameanza kuapa, ujue tayari kuna matatizo. Ndio sio? Unamwambia kitu kwa jina anasema wanapaje? Mimi nishasahau. Sitaki. Yesu anasema msiape kabisa. Mungu anatutaka tusikie hatua ya kuapa. Lakini kuapa nako kusema kuapiza ni kama kule ni kama sio kuapa kutaka kuonyesha kwamba uko sahihi. Ni kule kama kisasi kwamba nisipo mfanya kitu fulani uko ndo kuapiza. Swearing. Kazi, kukasi au kama kulaani. Wito wa somo la leo ni kwamba huu ndio ujumbe wa kuondoka nao wakati tunaenda kwenye vipengele. Ngoja nianze mapema, najua watu wanajisahau. Wito kwangu na kwako na wewe unatufuatilia ni kujitahidi Kuituliza nafsi ndani ya mioyo yetu. Tusiwe watu, tusiwe wepesi wa hasira. Na ni wewe tabia ni tabia inaigwa haigwi. Inatengenezwa haitengenezwi. Kuna tabia chache za kuzaliwa, lakini vitu vilivyo vingi Mungu alimuumba mwanadamu akampa uwezo mkubwa sana wa kujifunza vitu. Ndio sababu unaweza kuwa na mtoto mtaratibu, mpole na nini, empeleke vyuo vikuu aende akafundishwe mambo yanaitwa haki sawa, feminism. Anakuja ameshakuwa ameharibika kabisa, anasokota nywele. Mpole kweli kweli, mpole kama huo. Lakini akifika kule chuoni anajifunza. Anarudi ana kauli mbaya kuliko za Joyce Kiria. Kama vile watu wanaweza kujifunza mambo ya Joyce Kiria mabaya. Nafikiri mwalimu mzuri sio ni nani, ni Kristo na neno lake, ndio sio?
Amina.
Sio kujifunza. Kama of course tumetofautiana, kuna watu ambao kwa asili ni wa taratibu. Alafu watu wa taratibu wasikudanganye ukafikiri ni wazuri. Akikugeuka huponi. Haina tofauti na mtu ambaye haugui ovyo. Unakuta mtu haugui, ngoja augue ka ugonjwa kadogo. Homa inamfikisha mbali. Kwa hiyo ujumbe wa kuondoka nao kwa ufupi kabla tuende kwenye vipengele vile ni hiyo kwamba kila mtu anaweza kujifunza vitu vizuri, na leo somo la leo ni kwenye kipengele cha kuishinda hasira, kisasi kinachotokana na hasira na vitu kama gubu ambayo ni kama hasira fulani sio katika. Gubu. Gubu ndio inayomfanya mhubiri, sio mhubiri. Gubu. Nitafika si nitaenda huko baadaye. Ndio inayomfanya siandika, lakini somo hili limekuja, maneno maandiko yamekuja. Ndio inayomfanya mtu mmoja mwandishi wa kitabu cha Roho Mtakatifu ndio mwandishi wa kitabu cha Mithali mlango wa 21 mstari wa 9 na mstari wa 19. Anasema ni heri kukaa kwenye dari ya nyumba ndani juu kabisa kama panya wanakokaa kule. Unakaa huko kuliko kukaa kwenye nyumba kubwa nzuri na wanasema nyeupe yenye nafasi pamoja na mwanamke mgomvi mwenye gubu. Ni heri. Yaani unakaa na panya kule juu. Anasema ni heri kukaa jangwani. Yaani kama kina wana bazaji unakula unaishi jangwani. Kuna wanaume wanahamia baa, wamekimbia gubu. Yeye unakuta kabisa ameshaweka baa, ameshaweka nani? Ameshaweka bili. Hapo. Anafika pale anaenda na kula vyakula vyake na kunywa pombe zake, anaangalia mpira wake, anakuja kulala alafu saa 11 kabla hajaanza kuongea anaamka anaondoka. It's dangerous. Mungu ametuumba tuwe na furaha katikati yetu. Amina. Hoja ya kwanza inasema hasira hukaa vifuani mwa wapumbavu. Kuna uhusiano mkubwa kati ya hasira na upumbavu. Upumbavu ni tabia mbaya. Ni neno linahitaji definition. Halihitaji maelezo, si ndio? Ufafanuzi. Twende kwenye vitabu vya haraka haraka. Nilikuwa nimeambia ufungue sio mbali na Mithali, lakini mbele ya Mithali pale kuna Mhubiri, kitabu tunachosoma kipindi hiki pia. Mhubiri 7:9 anasema hivi, uhitaji hata mimi nasema hivi. Mhubiri 7:9. Anasema hivi: usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Kuna mtu ambaye anakasirika ovyo ovyo. Usha kukaa na mtu mwenye hasira za ovyo ovyo za papo kwa papo. Unajisikiaje? Natamani hizo dakika zipungue usepe. Misa tulikuwa kwenye nini? Kwa hiyo tunaona kwamba hasira za ovyo ovyo na hasira zile ambazo hazina sababu, na tunaona kuna hasira zenye sababu zinakuwa ndani ya kifua cha wapumbavu. Yaani zinakaa ndani ya, yaani ni characteristic, ni tabia ya wapumbavu. Watu wabaya, wajinga. Na sio wajinga moja kwa moja, watu waliokataa kweli. Haya, tulikuwa Mithali 14:28 anasema hivi. Mimi nitakupeleka haraka haraka. Mithali 14:28 anasema hivi. Utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake, bali hapana nime 29 anasema hivi.
Asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi. Upumbavu, kinyume cha upumbavu ni kuwa na ufahamu mwingi. Yaani mtu akishakuwa na asiye mwepesi wa hasira, unamchokoza wakati mwingine analibeba, analibeba, analibeba. Anasema huyo mtu ana ufahamu mwingi, ni kinyume cha mpumbavu. Anasema mstari wa 29 anasema bali mwenye roho ya hamaki. Hamaki ndo hasira, si ndio? Bali mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu. Tunaona kwamba uhusiano wa upumbavu na nini? Ni nani anapenda kuwa na jina la upumbavu? Yupo kweli hapana, si ndio? Basi na hasira zikae mbali nami na wewe na mwingine yote. Tuko kwenye Mithali 14, nilikwambia tujiandae Mithali tutasoma soma humo sana. Mithali 29:11. 29:11 anasema hivi. Mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote, sehemu nyingine maneno, bali mwenye hekima huizuia na kuituliza. Uwezo wa kutuliza hasira, uwezo wa kushindana na majaribu kama hayo ni kipimo cha hekima ya mtu. Huku nyingine tunaona ni ufahamu. Tabia ya kimungu. Mungu anataka watu wenye hekima, wenye ufahamu. Lakini vile vile ambao kifuani mwao hakuna upumbavu. Hakuna hasira. Tuko kwenye Mithali 29. Twende kwenye Mithali 22. Mithali 22 anasema mstari wa 24 anasema usifanye urafiki na mtu mwenye hasira wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi. Neno ghadhabu ndio hasira hiyo. Hamaki, ghadhabu, hasira. Hii inahitaji maelezo. Nisikilize vizuri. Labda ni wakati wa uchumba. Sikiliza vizuri. Labda ni binti. Ukawa unamwona mwenzako ni mtu mwenye hasira za ovyo ovyo. Lakini ukiangalia ukaona kazi yake inakupendeza, labda ukaona sura yake inakuvutia, ukaona ukoo wake yaani ukajifanya kama vile una ignore au unapuuzia ile hasira. Ukaona hela zake, ukaona mitoko mnayotoka inakutia bashasha, unafurahia na nini. Alafu baadaye hivyo vitu huwa vinaisha, kuna baki tabia ya mtu original ambayo ni hasira zake. Neno la Mungu linasema usifanye urafiki. Hakuna urafiki mkubwa kati ya mume na mke zaidi ya huu hapa duniani. Ukishagundua kwamba ni mtu mwenye hasira. Na tutakuja kuona hasira inaenda na ulevi. Ulevi unachochea wa vitu mbalimbali hasa pombe. Utakuta kwamba ukishaona mtu yani anaweza kafanya kitu kisicho cha kawaida. Na wanakwambia wakati mwingine unaona tu tabia za mtu. Labda anaweza akapita labda mdudu akaenda kamsaga tu. Yaani anakuwa na hasira hasira tu za yani haonyeshi ile simile na wepesi wa jambo. Mimi nikiona mdudu anapita hivi kama na uwezo naweza nikamkamata na sio kusema najisifia na kufundisha vitu vingine. Unamkamata labda kitambaa unamtupa kule kwa sababu hutakutana naye kule nje. Lakini mtu mwingine anaenda msagia pale. Of course kuna wale wadudu wakorofi kwa mfano nyigu. Nyigu achana nao. Unawajua nyigu? Aya. Kwa hiyo hiyo ni mfano tu mdogo lakini mahusiano ya kibinadamu yanatosha. Na wewe mwanaume sio salama, unakutana naye chuma mnaongea, mnakosana kitu kidogo unakutana mpaka kesho kutwa hamjaanza kuongea. Yamekukuta mwenzio. Be careful. Niseme kama rafiki yangu mmoja alikuwa anasema take careful. Kiingereza cha mshikaji cha ajabu ajabu. Take care. Okay, chukua tahadhari kwa serious kiukweli kweli. Mistari 16:32 anasema hivi. Kwa hiyo tunaona mpaka sasa kuna uhusiano kati ya upumbavu ambayo ni tabia mbaya kabisa ya kimungu. Ukumbuke watu wapumbavu Mungu aliwaweka kundi moja na wasioamini. Akawahukumu jehanamu. Kundi baya sana hilo.
Kumbuka yule mtu ambaye alikuwa anaamini vitu vyake kwenye Luka 12. Mungu anasema mpumbavu wewe. Hivyo vitu ulivyo unavyolinganavyo roho yako inatakiwa sasa hivi usiku. Hakumpa title nyingine, hakumpa jina jingine, ameita mpumbavu. Sio mpumbavu mbele za Mungu ni lugha inayomaanisha mtu asiyefaa kitu na mkina sina nafasi katika ufalme wa mbinguni. Hakika. Mjinga kutokujua kitu sio kosa. Kosa ni kutokujifuta kujifunza. Wewe ndio mpumbavu na nini? Kwa mfano mtu Biblia inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Ndio sio? Huyo ni mtu mzima huyo. Zaburi ya 14. Na tumeona mpumbavu anaenda moja kwa moja na mtu mwenye hasira. Sehemu nyingi tumesoma. Mithali 16 tumesema mstari wa 32 anasema asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitawalaye roho yake kuliko mtu atekaye mji. Anakuambia mtu ambaye ni si mwepesi wa hasira, si kasirika ovyo ovyo. Yaani ni kama lijasiri fulani, ni kama yani ni bora kuliko ni muhimu, ni mtu mzuri, ni mtu ni tabia kubwa ya ujasiri kuliko mtu ambaye anaweza kaenda kateka mji. Labda ni jemedali la vita. Yaani maana ni mtu wa vita, ni mtu mshindi. Maana ni mshindi. Mtu asiye mwepesi wa hasira ni nini? Mshindi. Mshindi katika ndoa yake, katika malezi, katika mahusiano na wanae, na wazazi wake, na ndugu zake, na majirani, na kazini, na nini. Ni vitu ya kujifunza. Nani anadhani kwamba mimi ninavyosema hivi ndio navijua kuliko wote naviweza? Mimi najifunza. Lakini haitanizuia kusoma neno la Mungu kwa ukamilifu wote. Na uwezo huna haki ya kunichukia, sisemi labda na wewe ulioko hapa, lakini wewe unatufuatilia huna haki ya kunichukia kwa sababu nasema kweli. Sio kosa langu. Hoja pili, tumeona hasira zina uhusiano na upumbavu, na upumbavu una uhusiano na kupotea katika jehanamu ya moto kwa sababu ni watu wasiomuamini Mungu. Biblia inasema Mithali 15 hoja ya pili inaanzia pale, inasema jinsi ya kudhibiti hasira. Ni kipengele muhimu. Nitaishindaje hasira basi? So watu wa kukasirisha watakuja. Lakini unashindanaje naye? Wewe waambie kitu cha kwanza. Soma neno la Mungu mara nyingi. Biblia inasema sitaji kufungua pale. Zaburi ya 119 mstari wa 11 anasema Bwana, nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili kusudi nisikutende dhambi. Neno la Mungu ni dawa ya kila aina ya dhambi, mojawapo ni hii hasira. Kuna aliyeelewa hiyo? Lakini muombe Mungu, hakuna kinachoshinda, muombe Mungu. Ukisoma kwenye Zaburi, tutakuja kwenye Mithali pale, ngoja nianzie na Zaburi kidogo. Zaburi ya 51, ukitaka kuishinda dhambi, sikiliza, ni solution muhimu, ni suluhu ya tatizo. Mstari wa 10 anasema Mungu, Zaburi ya 51, Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Mungu ana uwezo wa kukuumbia roho mpya kila itwapo leo. Kama ulikuwa na roho ya hasira ikachomoka ikaingia roho ya upo. Nani yuko kwenye kuelewa ya maneno? Muombe Mungu. Huku tumeona neno, huku tumeona maombi ambayo tumeomba Mungu anatuumbia. Mungu, inaonekana mimi ni mtu msahaulifu au wa ovyo ovyo katika Mungu niondolee roho ya usahaulifu. Niumbie roho mpya ya kumbukumbu na maamuzi sahihi. Kuna kinachomshinda Mungu? Hakipo. Daudi na ufalme wake wote anaomba Mungu amuumbie upya. Na Daudi alikuwa hajapungukiwa sana. Kama anaomba roho mpya, je, mimi na wewe? Soma kwenye Ezekiel, turudi kwenye Mithali, maana nimalizie huku kusudi nikija kwenye Mithali nije. Ezekiel 36:26 nasema hivi. Ezekiel 36:26 kuumbiwa moyo mpya nasema hivi. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Hawa watu walishazaliwa, sio kusema kwamba ni watu wapya anaumba upya. Ni mimi na wewe, labda ushaota hata mvi. Lakini Mungu anachomoa ule Chomeka mwingine. Of course ni ule ule, siongelee moyo ule wa kianatomia wa kimaumbile. Tunaongelea ile nia, fikra pale kwenye fahamu. Nani ameelewa haya maneno? Biblia inasema tusome Mithali 15:1. Mimi nitakupeleka haraka haraka kusudi. Maana nikiacha mistari utakuwa hujaelewa yote, lazima kuna mistari lazima. Anasema mstari wa 15, Mithali 15:1 anasema jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Mkristo, mimi na wewe tupime maneno yetu. Kabla sijampa mtu hili jibu, reaction yake ni ipi? Okay, kama angenipa mimi hili jibu naenda kumpa, litanijibuje? Sio jibu tu la mdomo, wakati mwingine nani tu usoni tu mtu anavyokuangalia. Tena kuna hivi, unajua kuna mtu anaongea maneno mabaya kwa kutokusema. Okay, mtu ukimuuliza kosa au ukimwambia jambo lililokuudhi akakujibu chochote au akikuangalia asikujibu kabisa, yupi ambaye atakuwa amekuumiza zaidi, atasababisha hasira? Yule ambaye hajasema kabisa, si ndio? Ni kama vile anakuambia nimekudharau, anakuambia yaani unachoongea hakina maana. Yaani anaongeza chumvi kwenye jeraha. So tatizo ni hasira, lakini anaichochea zaidi. Jawabu la upole. Wakristo nisikilizeni, mimi na wewe tujifunze kutoa jibu la upole. Baba yangu nimekosea. Baba yangu nimekosa mbele ya mbingu na mbele yako. Mama yangu nimekosea hiki. Mke wangu hiki sijakutendea saini samehe. Yaani wepesi. Akina baba tu tukalazimika hata mpe jina jingine, muite Malikia. Maneno ya upole. Yaani kuna mtu anataka kuambia neno, ulikuwa hasira kama iko inachemkia hapo ukasikia imekuwa ya baridi kama iko kwenye freezer. Ah, ndio sio? Na kuna mtu mwingine anakuambia ka neno ulikuwa tu umetulia, inakuwa kama chamchera kile kiupepo kinachopeperusha vitu kwenda juu. Hapo hapo jawabu la upo. Tujifunze, hii ina nguvu sana kuliko hata maombi. Unajua wakati mwingine maombi yanajibu, lakini maombi yanaanza kaja baada ya miaka 3. Jibu la upole ni papo kwa papo. Ni solution ya papo kwa papo. Mpaka Mungu aje akuchomoe lile ni moyo. Aliumbe upya, alipeleke kwa ndani, aligonge gonge, alafu aje alipande upya. Inaweza kuchukua muda. Lakini jambo la upole, of course vyote vinafanya kazi kwa pamoja. Nani anasikia maneno? Mithali tulikuwa 10 na ngapi? 15, twende 19. Usichoke. Tunajifunza maneno ya Mungu. Mithali 19:1 anasema Mithali 19 tusome 11 anasema hivi. Busara ya mtu huyahirisha hasira yake, nayo ni fahari yake kusamehe makosa. Lugha ya King James naipenda, anatumia neno to pass over the transgression. Yaani kama vile kuyaruka matatizo. Yaani unaona hapa kuna tatizo, unaruka yale maongezi ya hasira, unaleta mengine. Kama unayasamehe. Yaani kama kulikuwa kuna kitu kinakutia hasira, unakiacha, unasema hiki kitu kiache tuende kwenye kitu kingine ambacho hakileti hasira. Ni rahisi kwani? It's never. Lakini vinawezekana. Kwa Mungu kila jambo linawezekana. Tulikuwa kwenye 19 twende 17. Leo tuna mistari mingi na mimi sitakuacha. Jamani, hii dunia imejawa na hasira na gubu na visasi. Kwa hiyo usitegemee kwamba Biblia itakuwa ina maneno machache, itakuwa nayo mengi. Na mimi siwezi nikaacha mengine ya lazima sana. Mithali 17:14 umeshachoka. 14 anasema mwanzo wa ugomvi ni kama kutoboa penye maji. Basi acheni ugomvi kabla haujafurika. Nani ameelewa mstari? Kuwahi kabla tatizo halijalipuka.
Kabla haijaingia kwa washambenga mkalimalizia katikati yenu wawili. Biblia inasema sehemu nyingine kwenye Luka anasema ndugu yake akikosea muite peke yenu wawili. Mwambie bwana sikiliza hiki kitu uliyofanya sio sahihi, umefanya hiki hiki na hiki na hiki, hebu tutengeneze. Akikusikia umempata ndugu. Akikataa hakuna kitu baya kama kugombana na mtu wako wa karibu ambaye alikuwa ndo awe faraja yako. Hivi watoto wanaogombana na wazazi wao ni wachache. Lakini atakuwa ndo faraja wa kila mmoja wao. Watoto wanaweza kumaliza mwaka mmoja miwili mitatu hajawasiliana na baba yake na mama yake. Kwa sababu tu ya vitu vidogo vidogo. Anasema kabla ni kama yani kama chukulia kama tenki la maji. Pale linapotoboka maji akaanza kutoka pale. Anasema ziba mapema hapo kabla hajaanza kumwagika na kuchuruzika yote. Na anasema mwanzo wa nini? Mwanzo wa mstari wa 14. 17 14 anasema mwanzo wa ugomvi ni kama kutoboa. Maana yake tugange prevention is better than cure. Ndio Kiswahili chake, Kiingereza chake kilichozoeleka. Kinga ni bora kuliko tiba. Usisubiri jambo useme kwamba nitaipeleka kwa wazazi wake. Kwa nini? Limalize likiwa bado likiwa kwenye hatua ya awali. Ni kama kesi usisubiri uipeleke mahakama kuu au mahakama ya rufaa. Imalize kabla hamjaenda hata mahakamani. Biblia inasema kama inawezekana. Sasa inasema kama mtu ana dawa na wewe fanya patana naye mapema kabla hamjaenda kwa nani? Kwa hakimu. So hakimu atakutupa kwa afisa na afisa atakutupa kwa askari na askari atakutupa jehana nani jela na hutatoka mpaka umelipa senti ya mwisho. Wewe alisema ni Yesu sio mimi. Kazi yangu ni kujua maneno yake. Sio mimi. Mithali 20:20 anasema hivi. Najua. Anasema amlaanie babaye au mamaye. No, Mithali 20:3. Sio 20 23 anasema hivi. Mtu kujitenga na ugomvi ni heshima kwake, bali kila mpumbavu ataka kugombana. Hivi ushakuona mtu ambaye raha yake ni kugombana gombana tu? Uchokozi tu. Ole wako awe na ukaribu na wewe. Angekuwa ni mtu wa mbali mnakutana labda kazini ungeweza kumwepuka. Au ungeweza kuhama kituo. Lakini jiulize kwa mfano kama ni mtu wa ndani. Ili neno umelisikia? Mtu kujitenga na ugomvi ni heshima na ni hekima. Lakini anasema bali kila mpumbavu ataka kugombana. Sio wepesi wa kugombana. Hizo ni jinsi ya kudhibiti nini? Hasira na matokeo yake ambayo mara nyingi ni kisasi. Na hasira ni hasara. Unaelewa hayo? Mithali 23:29 anasema hivi. Njia nyingine hii inatuangalia sana wanaume. 23 mimi katika visa vyote ninavyosikiaga mtu amemchinja mkewe, amemchinja mwanae, huwa viko connected na ulevi. Hamjawahi kusikia kwamba zaidi ya 70% anaenda unasikia anaenda ananunua Keivanti sija anachanganya na nini akichama anaenda anaiweka tayari. Na sometimes hata dawa ya kujimaliza anavichanganya vyote anavinywa, by the time anamuua mwenzake naye yuko kwenye process. Mtu anatoka tu hivi anamaliza mwingine kirahisi. Lazima. Mimi nisikia hata wale watu waliochaguliwa kunyonga wengine ambao ni rasmi. Huwa miongoni mwa bonus wanazopewa ni pombe za kutosha. Kwa mfano kama kesho unanyonga labda watu watano. Na nilisikia mimi sijui hata wananyongea. Lazima upate pombe ya kukutosha na huwezi ukapewa ile kazi kama hunywi pombe. Na unaajiriwa unapewa check number ya serikali. Na unapewa bonus. Lakini unaona kwamba pombe lazima ingie.
Biblia inasema katika kitabu cha Mithali mlango wa 23, tusome mstari ule wa 29, anasema ni nani apigaye yowe? Jamani, ugomvi unaanza na kelele na yowe. Hey, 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 hey. Ni nani aliye ole? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye miguno? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Ndio ugomvi. Ni nani aliye na macho mekundu? Ni wale wakeshe wakaao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganywa. Unywaji. We mama, wakati unaposwa, jaribu kuangalia kama mwenza anakunywa pombe. We baba, angalia mkeo kama anakunywa pombe. Hakuna kitu kibaya kusikia kama mke anakunywa mume hanywi. Yote ni vibaya definitely, mume akinywa mke asinywe. Au wote wakawa wanapiga kilaji, lakini mbaya kabisa ni yani kama sio so bad. Na ipo jinsi ya kushindana na nini? Petro anasema unajua leo usha Petro 3:3 anasema, Petro wa kwanza 3:3. Tukitoka hapo utapumzika mpenzi, pendwa wa Bwana, pumzika, lakini pumzika na dozi ya neno la Mungu inayokutengeneza. Yesu anasema ninajua mawazo mazuri nayowazia, ili neno la hapa ni la upole, ni la wema, ni la kukujenga, sio mawazo mabaya. Petro wa pili wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 3 anasema, anamwambia mwanamke, anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu. Kuwa na tabia ya roho ya upole isiyojibizana jibizana ovyo ovyo. Ili ninamwangalia mwanamke straight away. Moja kwa moja. Sio mimi. Petro muulize alikuwa nini aliandika? Mimi nimekusomea. Lakini vile vile Mungu anasema mbele, anamwambia mwanaume, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, kama warithi pamoja na uzima. Kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Ni neno hajaweka moja kwa moja ile, lakini kutumia akili ni ukitohoa vizuri, sijui kama ni kutohoa whatever, ukitafuta ana maana ni kwenda katika mazingira ya upole vile vile. Yes or no? Kaa kwa akili. Yaani unajua wakati wa kuchukua hatua na wakati usio wa kuchukua hatua. Huo ndio kutumia akili. Na ni kinyume cha upumbavu. Kumbuke, kwa sababu upumbavu unaenda na hasira. Yes. Tuende kwenye kipengele kinachoitwa gubu. Si kama ni Kiswahili kilichozoeleka, lakini kiko mtaani. Nimetafuta Kiswahili chake halisi kilichozoeleka sikukipata. Ngoja tukitumie. Maneno Biblia itafafanua. Biblia inasema katika gubu. Gubu ni mambo yako connected. Ni gubu tulisema ni nini? Ni kununa nuna, yani kule ku create atmosphere, mazingira au hali isiyo ya urafiki. Yaani kununa, ngoja nikwambie, watu wasioongea lazima watagombana. Wasiowasiliana. By the way, watu wasiosoma neno pamoja. Efeso 4 mstari wa tuangalie gubu. Efeso 4 31 na 32 anasema hivi. Efeso 4 31 na 32 anasema hivi. Shachoka. Uchungu wote, hiyo ndio gubu hiyo, na ghadhabu na hasira, uchungu, ile hali ya kuwa na uchungu moyoni. Ushawahi kuona mtu mchungu, yani hata ukitaka kumpa salamu na unajiuliza nitamwanzia wapi? Kumsalimia tu. Unakuta mtu kakunja, kapiga X zimezibana huku usoni na sauti inafanana. Nataka tuwe na wepesi katika hilo eneo. Uchungu. By the way, anasema sehemu nyingine anasema kwa kweli Mungu anachukizwa na roho ya uchungu. Hiyo ni roho isiyokuwa na imani. Yesu, Mungu hajawahi kuwa na uchungu kwenye maisha. Wala mstari wa 31 anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu. Hiyo ndo gubu hiyo, pamoja na kila namna ya ubaya.
Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, kufadhiliana, rehema, kumuia, wepesi, wenye huruma, mkasameheane kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe. Ili neno linaweza likakusaidia wewe na wewe. Limefika sehemu fulani. Uchungu. Na mara nyingi uchungu unaweza kuanza utotoni lakini una tabia ya kuanza ukubwani. Ili inakuangalia wewe mtu mzima zaidi. Uchungu. Na mara nyingi uchungu unakuja kwa kukosa matumaini ya Kristo. Anaendelea anasema Galatia 5, sitafungua pale kwa sababu ya muda. Galatia 5:22 na 23 anasema bali tunda la Roho ni, kuna vitu tisa kavitaja pale. Upole, fadhili, kiasi, upendo na ile hali lazima tujitahidi kumpa Roho Mtakatifu nafasi, neno la Mungu ndio ninachomaanisha. Imani katika Yesu Kristo kutupa kuzaa matunda ndani yetu ambayo ndio mambo kama hayo: upole, wepesi, kusameheana, vitu kama hivyo vyote.
Amina.
Nani anaelewa maneno? Hiyo ndio tunda la Roho. Ruhusu Roho Mtakatifu anataka kuzalisha vitu vizuri ndani yako. Mathayo 5:7-9 nasema hiyo ni masomo dhidi ya gubu. Heri wenye rehema maana hao watapata rehema. Heri wapatanishi. Watu wenye gubu hawataki mapatano, wanataka mkae mmedifa. Mmetofautiana. Ah, ipo haipo?
Ipo.
Ipo haipo?
Ipo.
Na hii iko kwenye muktadha sana sana wa watu kwenye familia. Lakini hata maeneo ya kazini, watoto mashuleni. Hivi unajua kuna mialimu ina magubu mabaya sana. Wakati tunasoma zamani walikuwa wanaita kinaa. Yaani mtu tu lazima atafute kosa tu la kuadhibu wanafunzi. Unakuta wakati mwingine madeni yamekuwa mengi, mikopo, matumizi mabaya, ameshakopea hela, anadaiwa benki kama tatu, anadaiwa sakosi, anadaiwa vikoba. Yaani amefika hana dawa yake inakuwa ni gubu. Kina hoja ya nne na ya mwisho, sio kila hasira ni mbaya. Baadhi ya hasira sio mbaya. Na mfano ninaotoa nao ni kwamba kosa la hasira, anasema iweni na hasira lakini msifanye nini? Msitende dhambi. Kuna hasira ambazo Mungu, na kuna actually kuna Mungu, kuna sehemu Mungu anatutaka tuwe na hasira dhidi ya. Kwa mfano Mungu anataka tuwe na hasira dhidi ya wahubiri wa uongo. Kabisa. Yaani mtu ambaye yuko peace na wahubiri wa uongo katika jina la umoja, Mungu anasema hao ni mko kundi moja na wahesabu pamoja. Sehemu nyingine anasema neno lake liwe nyundo ya kubomoa. Sehemu nyingine anasema ole wako. Jana nilikuwa naisoma kwenye mimi wakati mwingine nawapata nafasi kusoma neno sehemu ambapo usingetegemea. Ndani ya tukio jana nilisoma sura mbili. Nilienda nikachoka. Baadaye nikataka kulala, baadaye nikaamka nikasoma sura mbili. Moja ilikuwa na mistari 47. Yeremia 48. Yeremia 48 pale sina muda kwenda kwa anasema ole wake mtu ambaye kisu chake hakikati. Yaani hatumii kisu chake kisibebe damu. Mungu anasema vita vyetu sio vya damu na nyama. Lakini neno letu lazima lichukizwe. Yesu Kristo alikuwa na hasira na manini? Na mafarisayo. Kwa hiyo ile hali ya kuwa pisi na kila uovu, pisi na mashoga, pisi na kila yeye nayo ni uovu, Mungu anakuhesabu kundi lao. Ah, ndio sio? Sio kila tusome Marko, tuko tunafunga. Marko 3:5 anasema hivi. Kitabu cha Marko 3:5, usichoke tumalize. Siwezi nikaacha somo kipande. Marko 3:5 anasema hivi. Tuanze anasema hivi, akawauliza ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya? Hawa watu walikuwa wanampa shida sana Yesu. Wanaiabudu Sabato. Baadaye wakaja wakamuongeza na nabii mke anaitwa Ellen White.
Anasema ni halali akauliza ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Hivi mtu anaponyamaza anakufurahisha au anakufanyia anakutia hasira? Akawakazia macho pande zote kwa hasira, akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao. Hao watu wanafika sehemu fulani wanamtia Yesu Kristo. Wewe Biblia inasema Yesu Kristo hakutenda dhambi yoyote duniani. Lakini aliona hasira. Sio kila hasira. Yaani kuna matendo aidha katikati ya watoto wako, aidha katikati ya ndugu zako, mkeo, mmeo, una haki ya kuona hasira kwa sababu ya matendo mabaya. Kwa mfano nikamwambia mwanangu soma Biblia, asisome. Nikarudia asisome, akamaliza miezi amekataa na nini, lazima nimuonee hasira. So unamuona shetani yuko anambeba anampeleka upande wake. Kutoka naweza nikayaacha haya. Ngoja tuende kwenye mistari miwili naiacha. Kusoma kwenye ngoja niseme mistari miwili nisifungue kwa ajili tu ya muda. Au niifungue. 34 kutoka 34. Kwa sababu hamjaniambia mimi nisema nisifungue mkatulia. Kwa hiyo mimi ngoja nifungue. Kutoka 34 mstari wa 6 anasema hivi. Kutoka 34:6 anasema hivi. Bwana sijajua kama Okay, Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu wake elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwepesi, si mwenye kuhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe. Yaani Mungu ni mwepesi, si mwepesi wa hasira, ni mwenye rehema na nini, lakini mtu aliyekosea hamwachii akasema kwamba wewe ni nabii wa uongo basi Mungu akubali kitu. Anasema hamwachii, anamwajibisha. Lakini sicho hicho nilikuwa nakitafuta. Nilikuwa nataka niunganishe kutoka 34 niunganishe na Hesabu 32:10. Mimi nakupeleka pale tu. 32:10 tuko tunafunga, tuko kwenye mstari wa mwisho, wa pili kutoka mwisho. 32:10 anasema hivi. Kutoka Hesabu 32:10 anasema hivi. Hesabu 32:10 anasema. Anasema na siku ile hasira za Bwana ziliwaka, naye akaapa akisema, hakika yangu hapana mtu mmoja katika wale waliotoka Misri tangu huyo aliyepata umri wa miaka 20 na zaidi atakayeona hiyo nchi niliyomwapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwa sababu hawakuniandama kwa moyo wote. Unaona kwamba Mungu pamoja na wepesi wake, Mkristo unaweza kuwa na wepesi wa si mwepesi wa hasira na nini na nini, lakini kama Mungu anafika sehemu fulani anaapa kabisa, anasema naapa kwa jina langu hakuna jina kuu kuliko, hakuna mtu atakaye kanyaga kwenye nchi yangu niliyowapia. Manake tunaona hasira ya Mungu inafanya nini? Ni ya haki. Si wewe mimi, hasira ambayo ni ya haki ni hasira inayohusu watu wanaoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, hasa wale walioko chini ya mamlaka yako au unahusika nao. Labda ni wanao, labda ni mkeo, labda ni Mkristo mwenzio na nini, unakuwa na aina fulani ya mamlaka. Mstari wa kufunga tukitoka hapa tutakuwa tumemaliza kabisa. Zaburi ya 7:11 Biblia inasema, Zaburi ya 7:11 Biblia inasema Mungu ni mwamuzi mwenye haki. Naam, Mungu, Zaburi ya 7:11. Mungu ni mwamuzi mwenye haki. Naam, Mungu aghadhibikae kila siku. Kughadhibika nini? Ni hasira kali kuliko hasira ya kawaida. Biblia inasema Mungu anaghadhibika kila siku kwa sababu ya matendo yako na wanadamu. Kwa hiyo unaona kwamba kuna hasira ambazo kama yani tunatakiwa tujifunze baadhi ya tabia za Mungu. Huyu unajua Mungu anatutaka tuhukumu. Wanakuambia usihukumu. Mungu anasema usihukumu kinafiki. Kama angesema msihukumu asingetoa kitabu kinaitwa cha Waamuzi ambacho walikuwa ni mahakimu wanao hukumu.
Kuna kitabu kinaitwa kabisa cha mahakimu watupu. Na asingetupa viongozi nchi yote isiyokuwa na mahakimu, isiyo hakimu jema na baya, huyu amemuonea mwenzake au anamdai mpaka na nini. Hiyo ni nchi ya kishenzi. Haina Mungu. Kwa hiyo tunajifunza tabia za Mungu, mojawapo ni kuona hasira inayotokana na mambo ya kimungu, lakini hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Hii ni hasira ya kimungu. Tumeona Yesu, tumeona Mungu Baba, tumeona na sehemu nyingi. Nimechagua sehemu chache tu nisingeweza kuhubiri kila kitu. Mungu awabariki sana. Kwa tumesha hapa, neema ya Bwana ikufunike. Asante Bwana kutupa neno lako. Asante Bwana kutukusanya. Tutangulie, naweka wiki yote hii mikononi kwa ajili ya watu wako na wote wanaokuamini Mungu na wananchi wote ya Tanzania na viongozi wake Mungu. Neema yako ikawafunike, ikatufunike wote. Amani yako ikatutembelee, na kweli yako ikafanya kazi katikati yetu. Ukatupe mvua, ukatupe baraka zako na umande wa kondeni wa kutosha na shibe na vyote vitokavyo kwako na baraka zako. Mungu tunasema asante ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Pokea yote. Amina.